Asante sana msikilizaji na mtazamaji wa runinga ya Undugu, karibu sana. Jina langu ni Zablon Macharia na leo hii kwenye awamu yetu ya Kipenga 2022 tunakujia kutoka mji mkuu wa Nairobi, ambapo tumemfuata na kumsaka ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa Kelvin Koome. Amekuwa katika masuala ya kisiasa kwa muda mrefu na sasa namkaribisha kwa mara yake ya kwanza kwenye awamu yetu na kipindi chetu cha Kipenga 2022. Kelvin Koome, karibu sana.
Asante Bwana Macharia.
Saba, tumekutafuta kwa ajili ya kujua ni kipi kile ambacho wewe unawaza kuhusu uchaguzi huu, lakini kwa mara ya kwanza msalimu mtazamaji wetu.
Amjambo watazamaji. Nimeshukuru kwa Undugu TV na asante kwa kazi nzuri mnayofanya, na naomba watazamaji waweze kusikiza, waweze kupata kitu angalau kutoka kwa watu wa tofauti tofauti kueleza kuhusiana na hii maswali ya siasa ya 2022.
Naam.
Kumekuwa na moto mingi sana, lakini ya mwisho ni Kenya ni moja. Sasa lazima tuwe peaceful. Ukiwa kwa chama chochote usidanganywe na mwanasiasa ya kwamba ati atakusaidia sana kwa maisha. Yoyote yule anaweza ingia, sio chama ama mtu, kazi itafanyika na ile serikali itachukua kuwa tayari kufanya kazi nayo.
Asante mtazamaji, zungumza nasi 0782 705 705. Swali la siku ya leo ni kuhusu maandalizi ya uchaguzi. Tumeweza kusikia shughuli nzima IEBC, cheche za maneno kutoka kwa Wafula Chebukati akimwelekezea yule ambaye ni mkurugenzi wa makachero DCI George Kinoti. Naibu Rais William Ruto jana alinena kuhusu hayo pia. Kwa hivyo lile swali ambalo lipo hewani ni kuhusu je, IEBC imejiandaa vya kutosha, ikitazamiwa kwamba kuna watu wengine wale ambao ni raia wa Venezuela waliweza kufika humu nchini, ikatokea kwamba kuna purukushani kati ya IEBC na maafisa wa DCI. Tuanze na hapo hapo. IEBC inasema kwamba wale ni maafisa wa kampuni ya Smartmatic na hadi wa sasa hivi uchunguzi unaendelea. Ukiona shughuli hiyo nzima kama Mkenya wa kawaida na mchambuzi wa masuala ya kisiasa, unaona kana kwamba IEBC ipo wao wanasema ukweli ama ni DCI?
Ya kwamba ni ukweli Bwana Macharia, ile kitu nafaa kuelezwa kwa hii serikali Kenya ni kwamba ule mwenye hao watu kama IEBC imeenda ikasema ni watu wake. Sasa we DCI kazi yako nini kwenda kusema si watu wake? Kwa sababu I'm the employer. Mimi ndio nimepea watu kandarasi.
Naam.
Nimekuja nikakwambia hawa ni watu wangu. Mbona ukuwe na shaka kwamba si watu wangu? Kwa sababu kile kitu ukitaka kuwa na shaka kabisa, ile kitu unafaa kuuliza kwanza ni IEBC.
Naam.
Swali ya kwanza unafaa kwenda kwa IEBC uulize hawa watu ni wako ama si wako. Lakini ya kwamba walijitokeza kwamba wakasema ni watu wamepewa kandarasi, si hawafanyi kazi na IEBC, but ni mtu amepewa kandarasi, it's a contractor kama mwingine. Na wamekubali hivyo, wamesema hivyo, na sioni ya nini ingishwe siasa kwa maneno kama hizi, ni kuleta tu taswira katika maandalizi ya hii uchaguzi.
Lakini kumbuka inasemekana kwamba wao wale ambao ni wafanyikazi wa hiyo kampuni, bidhaa zile ambazo walikuja nazo eti kwamba hawakuwa wameweza kuwafahamisha wale ambao ni idara ya polisi ili waweze kujua kwamba kuna watu fulani wale ambao tunasubiria wanaingia humu nchini. Eti hakukuwepo na mawasiliano yale ambayo ni kamilifu kutoka kwa IEBC wakielekeza kwa polisi.
Hiyo maneno, okay, mimi ni mwanabiashara. Hata apart from that na kufanya siasa kidogo, mimi ni mwanabiashara. Kuna ile kitu inaitwa kandarasi, contract, ile mnaafikiana na mwenye kampuni akikupea kampuni. Kuna maafikiano fulani yanafaa kuandikwa pale, kama ni delivery of sensitive items, unafaa kuambiwa sasa to notify zikuje hapa. Ile kitu nimeona, mimi si mchambuzi, mimi si polisi ama nini, lakini ile kitu nimeona pale si kitu kubwa sana yenye inaweza stua watu. Ingekuwa unasikia wanakuja kudeploy KIMS kwa different polling stations.
No.
Nikiangalia zile ni kama tagging za asset identification stickers tu.
Sticker.
I don't see it a big deal honestly speaking kwa Mkenya wa kawaida ama nini. Hii ni namba, hizo sticker tu ukiziangalia, wacha vile zimeandikwa IEBC. Hizo ni sticker unaweza tengeneza mahali popote hapa Kenya. Sijui hata kama ziko na security mark, sijui ni nini. So They might have handled the work casually, ile hakuna kitu nafanya, so kwa sababu nakuja umenipatia kiti yangu moja, nikuje niweke hii ni ya polling station fulani, maybe hapa Gigiri unaweka, ama ni Machakos unaweka, una set up, ndio ile siku wataenda kudeploy, mnajua hizi ni za Meru County, zikifika pale zinasambazwa.
Na pengine uoga ule ambao pengine wale ambao ni wanaazimio wako nao ni eti kwamba kama kuna vitu kama vile hata kama ni sticker zile ambazo zinaingizwa humu nchini bila maafisa polisi kufahamishwa, na ifikifika wakati ule ambao ballot papers zitaletwa, wataleta humu nchini bila kuwafahamisha, hauoni kana kwamba hiyo itakuwa ni njia nzuri ya kuweza kutilafiana na uchaguzi mkuu?
Ni sawa ile kufahamiashana ama kuelezana ni sawa, lakini polisi wanaelezwa kama nani? Ule stakeholder wa hii election, the referee is IEBC.
Lakini unajua wanafanya kazi kwa pamoja, IEBC kama tume huru na kitengo cha polisi wanafanya kazi pamoja.
Wakifanya hiyo sina shida, kazi mfanye pamoja, lakini swali ni kwamba ukitaka kuelezwa na kama sheria inafaa uelezwe, kama hujaelezwa basi hiyo ndio shida. Lakini sheria iko wapi ili nasema tukitaka kuleta stika ya kustika hapa lazima nikueleze? Wamenunua vitu mingi sana, wanaelezangwa kila wakati.
Naam.
Watuambie wamekuwa wakitueleza hizi vitu mingi zilikuja hapa Kenya, na niko sure IEBC imekuwa ikipurchase for the longest period, lakini lazima kuja waeleze kila mtu. Sifikiri.
Pengine sasa Mkenya wa kawaida ule ambaye anaunga mkono wa Azimio na akijawa na woga, unaweza mfahamisha ama unaweza mshauri vipi kuhusiana na hili swala nzima limeweza kuonekana kwamba sasa kuna mvutano ule ambao umeweza kujitokeza hadharan kutoka kwa DCI akimwelekezea IEBC?
Ile swali iko ni kwamba Mkenya ana support Azimio ama Kenya Kwanza, kama kuna fears za kwamba uchaguzi unaweza kuwa mbaya, it's really bad for a Kenyan. Ni kumwambia asiende kupiga kura. Lakini kwa kuongea ukweli, ile Kenya tumekaa na mimi nikiwa Mkenya wa kawaida, ile maneno naona ni kwamba Azimio iko na serikali. Serikali ni kubwa, mkono wa serikali ni kubwa sana. Ile inaitwa system, kila kitu wako nayo. Surely huyu jamaa mwingine hata kama ndio deputy president wa Kenya, tunajua vizuri ni kama ako nje. Hata kama ni deputy ni kama ana power, yeye ndiye ana operate kama opposition. Itakuwa kuonyesha Wakenya kwamba ni serikali ina uwezo, kwa sababu serikali ile ina support ile project ina support. Unafika mahali na kuwa unaogopa opposition. Tumekuwa kwa hii IEBC 2013, 2017. 2017 Chebukati ndiye alikuwa chairman. Alikuwa hiyo wakati serikali ilikuwa Uhuru akipigana na hii pande nyingine ya Azimio. Tuliona baba akiteta sana akisema maneno iko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, na akasema Chebukati ni mbaya, na Uhuru akashinda. Sasa Uhuru ule alikuwa president ile wakati ana support baba. Sasa wakati Chebukati alikuwa mbaya, nani ameingia hii pande ingine? Sasa IEBC ikakuwa nzuri, ikakuwa mbaya. Kuna vitu haziwezi eleweka, kwa sababu mimi naamini serikali iko na uwezo ya kujua kama kuna kitu kama hiyo inaenda kutendeka, na kama kuna kitu kama hizo wanafanya, lakini wasituletee masinema kwa nchi. Unajua kuleta sinema kwenda ku create unnecessary alarm. Fanya investigation, hiyo kitu ikionekana, hao watu wastakiwe, washikwe. Lakini sasa tukianza kufanya investigation kwa magazeti, kwa TV, unastua Mkenya wa kawaida kwa sababu hana uwezo.
Abu angalia hapa, naibu rais William Ruto jana ameweza kumwelekezea cheche za maneno DCI George Kinoti akisema kwamba yeye mwenyewe anatumiwa kuhitilafiana na uchaguzi mkuu na mkubwa wake ni Rais Uhuru Kenyatta. Ukiangalia hili swala lote nzima, mkono wa Rais Uhuru Kenyatta unaonekana katika hii mvutano ule ambao upo.
Sioni mkono Uhuru hapo. Hii ni maneno ya watu wanacheza akili na wanachezeana akili, nani ako na power nguvu kuliko mwingine. Kwa sababu Uhuru angekuwa Uhuru, tuwezi sema Uhuru ndio rais wa nchi. Uhuru mahali anafika anafaa kuwa neutral. As much as amesema ana support Raila, amesema kura yake ni moja, na ukweli yako na demokrasia kupigia yule anataka kupigia kura, hakuna lazima ati apigie huyu, lakini kura yake akiipiga apigi kama kura ya Wakenya ya rais ile tulimpatia milioni 10 na milioni zile tulimpatia 2017. Anasema ni kura yake, na ule ataweza kushawishi atamshawishi apigie Raila kura kwa sababu anaamini hiyo ni yeye. Lakini maneno ya kuingisha Uhuru kwa hii maneno sifikiri. Ile kitu iko ni watu wanataka kutumia jina ya watu vibaya, kwa sababu naamini yeye anapenda amani, ni mtu najua binafsi, na si mtu anakaa kwenda kuleta hizo vurugu zote zinaletwa hapa.
Lakini angalia hapa, Kambi ya Kenya Kwanza imejitokeza hadharani na kusema kwamba Rais Uhuru Kenyatta kama kiongozi wa taifa anapaswa kuhakikisha kwamba hakuna ugomvi wowote, hakuna purukushani ile inatokana na uchaguzi mkuu. Wanamwelekezea kama ndiye mwenyekiti wa Azimio na anaunga mkono Raila Odinga, na kambi ya Azimio ndio inasema kwamba hata leo, sijui kama ni jana ama ni leo, Martha Karua amesema kwamba lazima hiyo swala nzima liweze kuchunguzwa, na wanaketi katika kikao kimoja na Rais Uhuru Kenyatta. Rais Uhuru Kenyatta yeye mkono wake wa kuhakikisha kwamba amani inadumishwa humu nchini anapaswa kucheza katika nafasi gani ili kuweza kuhakikisha kwamba mvurutano huu haupo, lakini amani inadumishwa?
Mimi ile kitu ningemuomba kama rais na mkubwa wa majeshi ya Kenya ni kwamba aambie vifaa vya usalama waache kufanya uchunguzi kwa magazeti. Hatuhitaji kuona hizo sinema, kwa sababu ukianza kuraise alarm na ufike mahali kuwe ni kitu hakuna, kuna wale watapata nafasi ya kuambia ukweli mahali ulitokea. Sasa hii maneno inafaa kutoka kabisa. Kama imefanya uchunguzi, unapeleka kwa DPP ndio tujue ukweli kesi iko. Lakini sasa ukienda kuandika insha, ukienda kuandika taarifa mingi refu, unakosa alama necessary kwa watu. Kuna watu watapata nafasi tena ya kuambiwa ukweli kama hiyo maneno ilifanyika ama haikufanyika. Hiyo kesi itakuwa imeharibu na watu watakaa chini wakijua kura zinaenda kuibiwa. Lakini ile kitu nafaa kueleza kwanza, haswa ndugu zetu wenye tuko wako kwa Azimio, ni kwamba kura hupigwa, kura huhesabiwa. Msidanganywe, nimekuwa involved kwa elections kutoka 2007. Zile naona zilikuwa mbaya ni 2007, ile wakati ilikuwa manual. Saizi na hii system inafanyika, I have so much faith in it ya kwamba hakuna wizi wa kura inafanyikanga.
Lakini kumbuka unasema kwamba ndio uko na imani. Hata swali langu lilikuwa kwamba kama uko na imani na hii shughuli nzima ya IEBC kuandaa uchaguzi. Ukiwa unajibu hilo, kumbuka kwamba Wafula Chebukati makasha ya kwanza akiwa anaingizwa humu nchini, ile ambayo ni ya wawakilishi wadi na wale ambao wanagombea viti vya useneta, Wafula Chebukati alisema kwamba wamejuzwa siku iliyopita eti kwamba kuna makasha yale ambayo yanaingizwa humu nchini. Imefika wakati ule ambao hadi wa sasa tunasubiria kama wiki ijayo ama wiki hiyo nyingine, makaratasi ile ambayo ni ya wagombea urais itakuwa inaingia humu nchini. Mbona Chebukati inaonekana kana kwamba hajajiandaa vya kutosha, eti kwamba anasema kwamba amejuzwa ujio wa makasha haya, wa makasha yale siku moja tu, na yeye ndio mwenyekiti wa IEBC. Uko na imani na hii shughuli nzima ukikumbuka matukio kama hayo yote?
I think tukitaka kuelewa ukweli ni kwamba tunafaa kujua role ya chairman wa IEBC na kuna CEO wa IEBC. Daily operation ya IEBC inafanywa na Chief Executive Officer. Commission as much as inakaa kukaa kudumu throughout, hairaningi normal operation ya ile maswala ya kila siku ya kuendezwa ya IEBC.
IEBC.
Hiyo iko na watu wake, na hao watu ndio wanafaa kumjuliza mwenyekiti wao, hivi ndio maneno zinafanyika. Na anasema ukweli, kujulizwa ni sawa.
Naam.
Yeah, hii kwa sababu kuna mtu anafuatilia contract. Ukitaka kufuatilia contract unaweza jua ile siku utafuata hivi ufanye imefika hapa, imefika hapa. Wakwambia tuko tayari, tuko ready kufanya nini? Kuleta ballot papers.
Maana uko na imani na IEBC.
Niko na imani na IEBC kabisa.
Haya, Mkenya wa kawaida yule ambaye anakutazama hadi siku ya leo anawaza imefika wakati ule ambao uchaguzi siku kama 14 ili tuweze kufika kwenye uchaguzi, na yameweza kujitokeza haya, ndo tunaanza tu kucheza ngoma. Ikifika pale hivyo wakati ule ambao makasha ama makaratasi ile ambayo ni ya wagombea urais itakuwa inafika humu nchini, pengine ukiangalia na mtazamo wako itafikia wapi ili hadi tuweze kusitisha zile ambazo unasema ati kwamba ni sinema?
Sinema zitaendelea. Na Kenya inanifurahisha sana kutoka kwa social media wapi. Wakenya wana maneno mingi sana. Hizi sinema haziendi kuisha anytime soon. Lakini ile kitu inanichekesha ni kwamba ule anaitwa mpinzani, ule ako opposition, yeye ndiye anasupport IEBC, ule ako kwa serikali ya support IEBC. Miaka ingine imepita ilikuwa ikifika mahali serikali opposition ndiyo inasema IEBC ni mbaya, serikali ndiyo inasema Ina support IEBC. Ile kitu naamini ni kwamba hizi sinema haziishi, zitapigwa, lakini kwamba uchaguzi tutapiga tarehe 9 kama itafanyika. Hiyo ndio sheria, katiba inasema tutafanya tarehe 9 na mshindi atatangazwa, kura zitapigwa zihesabiwe. Sasa wewe Mkenya, badala ushinde sinema ukifanya vitu, tafadhali ule candidate wako una support, amka hiyo tarehe 9, enda upige kura. Hiyo ingine after kura tutakuja kudeal nazo kwa kotini, kuna sheria, kuna kila kitu. Lakini ile kitu najua ule mwenye atatangazwa atatangazwa, ni ndiye atakuwa rais, ndiye atakuwa mjumbe wako, ndiye atakuwa MCA, ndiye atakuwa gavana wako. Hakuna maneno mingi hapa, tuna shida hapa tunapigania.
Sasa hapo umeenda vizuri, lakini kabla ya hapo, mtazamaji, endelea kuzungumza nasi 0782 705 705. Tuambie hivi, je, una imani na IEBC na uchaguzi unapokaribia siku 14 ili tuweze kujitosa kwenye uchaguzi mkuu? Sasa tumezungumza kuhusu maandalizi ya IEBC na imani yake. Sasa tuelekee baada ya uchaguzi. Umeona upande wa Azimio umeweza kujitokeza na ni kana kwamba kuna hili swala nzima la kutokuwa na imani thabiti na IEBC. Maswali chungu mzima yameweza kuelekezewa kwenye mwenyekiti wa IEBC. Ifikapo eti kwamba kutakuwa na uchaguzi, kuna wale ambao wataweza kukataa uchaguzi. Unaonelea vipi, ni kipi kile ambacho tunapaswa kufanya ili tusifike pale ambapo tulifika mwaka 2013 ama mwaka 2017?
Lakini kwa ukweli hakuna kitu ilifanyika kubwa sana hiyo wakati. Sheria iko. 2017 kura zili, the Supreme Court annulled the elections of the president. Na tuliendelea tukapiga kura ingine, tukabishana hapa, tukafanya ile kitu tunafaa kueleza ni kwamba sheria ya Kenya inafuatwa, inafanya kazi. Usidanganywe na mtu uende ujitokeze kwa street kufanya demonstration, hiyo itaileta haki kwa mtu yote.
Maandamano.
Utaenda upigane, wengine watapigwa risasi labda wakufe, economy ya Kenya itaanza kuharibika, kazi tufunge, lakini mwishowe ile kitu itafanyika ni kwamba ule atatangazwa, mwenye atashinda atashinda. Koti, tafadhali tusikize sheria na tufuate Constitution of Kenya. Tuache kuchukua vitu mkononi. Ule mtu alikudanganya sijui yeye ndio rais wa kufanya, ndio atafanya hizi nchi zote. Hata asiposhinda tutaendelea na tutaishi. Si watu wa Azimio hawajapata 20, Raila ametafuta kiti 2013, 2017. Watu wale walikuwa na msupport wanaishi ama waishi?
Wanaishi bado.
Wanaishi vizuri sana.
Sasa tuzungumze hili la ili tuweze kutamatisha kuhusu na IEBC. Hadi wa sasa haieleweki vizuri wale ambao wako kule mashinani kuhusu ile ni internet, hususan kutoka maeneo yale ambayo ni ya Garissa, kuhusu kutumia sajili ile ambayo ni ya daftari ama sajili ile ambayo ni nyingine ya karatasi. Wewe kama Mkenya wa kawaida unaunga mkono tutumie daftari gani? Kwani Naibu Rais William Ruto amesema kwamba Azimio inaweza kusingizia ama inaweza kuwapa msukumo wale ambao ni IEBC ili waweze kutumia sajili ya daftari. Unataka tutumie daftari ama dijitali kama Mkenya wa kawaida?
Kama Mkenya wa kawaida ni kwamba ningetaka tutumie zote mbili, kwa sababu teknolojia huharibika, it can fail. Hatuwezi fanya Mkenya mwenye amerauka kwenda kupiga kura akose kupiga kura kwa sababu system haikufanya, na kuna backup. Inafaa kutumika as a second option kama hii ya kwanza itafail. Kama hii ya kwanza inafanya, iendelee. Digital ndio the preferred mode ya kupiga kura, lakini ikikataa kufanya, tunaweza rudi kwa manual mahali imeshindikana. Ndio kila Mkenya aweze kupata haki yake ya kupigia mtu mwenye anataka kura. Kila mahali tuko, hata nyinyi mkiwa kazini kwenu, hii kamera inaweza fail siku moja, ama TV mtambo unakwama, tutafanya nini? Sitakwama.
Lakini hebu kumbuka hapa inasemekana kwamba wako na backup ile ambayo yule ambaye ni Marjan Hussein Marjan alisema kwamba wako na backup ya KIEMS kit zile ambazo ni karibu 6, moja ikifail, moja ikikosa kufanya kazi, wanaweza tumia hii nyingine. Lakini swali langu la hapa ni iwapo eti kwamba hakuna mtambo ule ambao utakuwa na shida, zote ziendelee ziwe sawa, ifike wakati ule ambao hakuna wakati katika uchaguzi mzima hakutatumika sajili ya daftari, itakuwa ni njia moja ya wanaazimio kusema kwamba Kura yao iliweza kuibiwa, kwani wao wamekuwa wakishinikiza lazima watumike zote mbili.
Unajua ile kitu watu unafaa kueleza Mkenya vizuri aelewe hapa. Ile system ya KIEMS haipigangi kura. Hautaenda uchague mtu useme unapigia Azimio, unapigia huyu, unapigia huyu.
Naam.
Hiyo system ni kuidentify wewe ni registered voter.
Kutambua tu.
Ikikutambua wewe, unaenda unapatiwa ballot paper. Hiyo ballot paper ndio utatik uweke pale. Na ikifika mahali kwa ballot it's manual. Kwa hivyo itaenda kusemekana ya kwamba ati uliidentifyiwa ndio ukapiga kura. Inamaanisha ile kitu itahesabiwa ni nini? Ni ile ballot zimepigwa zenyewe, which is manual counting.
Naam.
Yes, hakuna maneno ya ati msida. Hiyo kwanza nataka kusisitiza vizuri kabisa. Kazi ya KIEMS ama hiyo digital, inaitwa digital kupiga, ni kuidentify wewe ni registered voter. Lakini haswa mahali utapiga kura ni manual, kwa sababu ni ile karatasi utapiga utatika, na hiyo karatasi ndio wale watakuwa pale polling station, mtu mmoja ataenda kuhesabu moja moja, tuseme hizi kura zimepatikana, hizi za Azimio zimepatikana, za Kenya Kwanza, na hizo sasa ndio zitatumwa tena kwa nini? Kwa mtandao. Sasa ile inafaa kumatch ni kwamba ile wale walikuwa identified, kama tuli identify wapiga kura 80 ndio wamepiga kwa hizi ballot, hizi zikapigiwa huyu, zikapigiwa hizi mbili zikaharibika. It's a very good system ya kuendeleza. Msidanganywe ati kwamba digital ni kwenda kuiba kura ama kutoiba. Manual si kuiba ama kutoiba. Ile shida nimepata mingi kwanza kwa polling stations ni kwamba fingerprints za watu wengine I think wamekuliwa, hazifanyi kazi.
Inakosa kufanya kazi.
Sasa huyo mtu huyo Mkenya kweli na amerauka kwenda kupiga kura utamkataza na yeye aliregister kama voter? Tufanye hii, ikikataa kuingisha kidole haijulikane, tafadhali mtoeni kwa register, cancel, na kuna agent wa kuangalia kila mahali.
Safi. Sasa tukirejea utakuwa unatuambia unaunga mkono mrengo upi? Kuna mirengo mitatu hapa. Kuna mrengo wa Agano, kuna mrengo wa Roots Party, kuna Kenya Kwanza na vile vile kuna Azimio. Lakini kabla hapo, mdahalo wa hapo kesho pia utakuwa unatugusia ni nani yule ambaye tumeweza kuwa na Raila Odinga na wale ambao ni wakuu wa usimamizi wa mawasiliano katika kambi yake wakisema kwamba katu haelekei kwenye mdahalo huo, na naibu rais William Ruto anaonekana kwamba ako na ufisadi ule ambao umeweza kumwandama. 0782 705 705 unazungumza nasi hapo. Tukirejea hayo na mengine mengi, Kelvin Kome yupo hapa anajaribu tu kuendelea kututoa taka kwenye masikio yetu kuhusu uchaguzi huu mkuu unapotarajia siku 14 ili tuweze kujitosa kwenye uchaguzi mkubwa. Usicheze mbali. Kipute cha Agosti 9 kinapokaribia, kila mwamba ngoma anavuta kwake. William Ruto,
Mimi nataka niwaambie watu wa kuzimia, nyinyi hamujui ni nini tulifanya ndio Uhuru Kenyatta awe rais.
Raila Odinga,
Wale wahalifu ambao wameiba mali ya umma tutaweka hao kando.
Profesa George Wajackoyah
Kidogo tu hivi unanyonga nyoka kidogo kanatoka chui.
na Waihiga Mwaure
We don't need to grow bhang ama marijuana hapa Kenya.
wanamezea mate Ikulu. Ungana na Zablon Macharia na Dennis Mwinzi kila Jumatatu wakijadili yote kwa uketo
Patia William Ruto nafasi aongeze hao polisi mshahara na hao waendelee na kazi.
Kwani sisi hatucheki au kucheza na kazi?
kwenye Kipenga 2022.
Kanisa la ABC ni ya kujitegemea. Tumeshirikiana vema, tumetenda mambo mengi, tumekuwa kama kanisa kwa sababu ya umoja wetu na kwa sababu ya heshima. Values za kanisa kila mmoja anazingatia.
ABC Empowerment Sacco ilianza 2007, but ilikuwa ni self-help group ya wachungaji wa ABC. Walianzisha hii kwa sababu walikuwa wameweza kuona wahubiri hawakuwa na uwezo wa kujimudu kimaisha, na ndio walianzisha hiyo self-help group.
Ndio wanaweza kuwekeza kidogo kidogo, alafu wanachukua mikopo wanalipa kwa urahisi. Na mwaka wa 2012 ilionekana hii kikundi kimeweza kukua na kuna umuhimu kuhusisha wale members wengine wa kanisa, na kwa vile hawangeweza kuruhusiwa kuingia kibinafsi, ikasemekana waweze kuunda vikundi katika makanisa yao. SACCO iliandikishwa tarehe 29 mwezi wa 11 2012, tukaanza kuregister members wa makanisa. Tumeweka ile pesa ya chini ambayo mtu anaweza kuwekeza kwa kila mwezi ni shilingi 100. Kwenda juu hakuna ile limit tumeweka, inategemea na uwezo wa member mwenyewe. Unaweza hata kuweka ile ukipata 100,000, 200, hata milioni 1 utuletee, tutashukuru.
SACCO yetu ina usimamizi wa kuaminika. Wakati unapotupea pesa zako hutunzwa, tuna rekodi, tuna software ambazo zinahakikisha kwamba huwezi poteza pesa zako.
Eastern Kenya Integrated College ndio main campus. Tuko na vyuo vingine ambavyo vinafundisha Biblia. Manza Campus pale Manza, Mbooni, Kibwezi, Chumvine. Hizo ndizo campus zetu. Chumvine iko Taveta, Changinywa iko Kibwezi. EKIC tuko na mashule manne ndani ya moja. Ya kwanza ni shule ya Biblia, kitengo cha certificate, diploma na hata degree, kitengo cha walimu, diploma in primary teacher education, diploma in early childhood teacher education na kuna diploma in teacher education. School of Business tunafundisha human resource management, sales and marketing, ICT, technical skills, beauty and therapy, hairdressing, plumbing, electrical engineering, food and beverage. Chuo chetu cha EKIC kinakubalia wanafunzi wote kutoka kwa madhehebu yote. Tuna wanafunzi kutoka makanisa ya AIC, Redeemed Gospel Churches, the Pentecostal Churches, the Catholic na madhehebu yote wamekaribishwa.
Karibu tena kwenye awamu ya pili na ndo awamu ya Funga Kazi. Kipindi hewani ni Kipenga 2022, na kwa wale ambao wanajiunga nasi sasa hivi, mimi ni Zablon Macharia. Kelvin Koome ndiye yule ambaye tuko naye siku hii ya leo, ni mchambuzi wa masuala mazima ya kisiasa. Tumeguzia masuala mazima ya uandalizi wa IEBC na utayari wa IEBC. Sasa tunazungumzia kuhusu mdahalo ule ambao ulikuwepo hapo awali wa Rigathi Gachagua yule ambaye ni mgombea mwenza wa naibu rais William Ruto, na vile vile Bi Martha Wangari Karua ambaye ni mgombea mwenza wa Raila Amolo Odinga. Alafu sasa ndio tuzungumze kuhusu mdahalo wa kesho, ni kipi kile ambacho kama Mkenya wa kawaida unachotazamia eti kwamba kitakuwa kinagusiwa iwapo Raila Odinga na William Ruto wataweza kuhudhuria katika mdahalo huo hapo siku ya kesho. Kelvin, wiki iliyopita Rigathi Gachagua na vile vile Martha Karua walijitokeza hadharani. Ni kipi kile ambacho kama Mkenya wa kawaida ulikipata kutoka mazungumzo ya hawa wawili?
Hiyo ile kitu ilinikasirisha kwanza, acha ile kile tu nilipata ni kwa sababu ningetaka debate ya kudebate ile kitu ina affect mwananchi.
Naam.
Personal characters might not be the best way to judge watu. Waandalizi ningeomba zaidi kwa sababu watu ndio tuko nao na wako front runners. Watu wamejua kama mtu ni mwizi, ameitwa mwizi ni mwizi, lakini hajashikwa, hajawekwa jela. Kama mtu sijui amefanya nini, amefanya. Kama hana bibi, hana ama hana nini, hiyo yote iko, Wakenya wanajua na wameamua wanataka hawa watu. Ile kitu ya muhimu sasa kuweka watu kusema ni nini haswa mnataka kufanyia Wakenya.
Lakini ujue kwamba sasa wewe mwenyewe kama Mkenya wa kawaida tabia zako zile ambazo unafanya leo ndio zinaashiria kiongozi yule ambaye utakuwa iwapo utapata nafasi. Tumesikia mambo mengi, Rigathi Gachagua, masuala mazima ya ufisadi, utajiri ule ambao hadi sasa hivi alisema kwamba ako nao ni zaidi ya milioni 500, Martha Karua milioni 150. Wakenya wa kawaida wanasema kwamba ni pesa za rushwa zile ambazo pengine wale ambao ni viongozi walio na hela nzito nzito Wameweza kuhusika na masuala mazima ya ufisadi. Huoni kana kwamba ingawaje sio vizuri kuzungumzia tabia halisia ya mtu, lakini ni vizuri tuweze kukujua vizuri wewe kama Mkenya wa kawaida, tujue nani yule ambaye tunapigia kura.
Hiyo tabia ya kujua mtu, Bwana Zablon, huwezi. Huwezi kwa sababu gani? Hakuna mtu anaitisha bank account aseme ako na pesa ngapi. Alafu kufanya biashara Kenya si hatia. Kufanya biashara na serikali si ufisadi. Lakini kuna wakati watu wamefikisha kila mahali ya kwamba ukifanya biashara na serikali hiyo ni rushwa umekula. Hapana, kazi inafanywa vizuri, unatengeneza pesa yako na unaendelea vizuri. Ile kitu ya muhimu ni kwamba unasema niko nayo. Na ukikaa chini ujiulize kwanza, nilikuwa kwa position ya serikali yenye niliweza kutumia hiyo position yangu kujisaidia kupata hiyo pesa. Kama Rigathi Gachagua, sijui mara ya mwisho alikuwa kwa serikali ni miaka 20 iliyopita. Aliingia kwa biashara zake. Ile namjua, ile nasikia. Kuwa mjumbe haimaanishi ya kwamba ile pesa unapatiwa kama mjumbe ni milioni 100. Ile ya CDF yenye iko na direct influence. Lakini sijui kwa kwamba kama sheria imefanywa tena, hii sheria ndio nauliza kama sheria imefanywa ya kwamba kufanya kuwa ni dhambi kufanya biashara na serikali kama si ile wizara huko ama ile mahali uko na direct influence. So maneno ya tabia za watu ya ufisadi ama nini, hiyo ndio nimekuambia Wakenya hawataki kusikia hiyo.
Sasa tuzungumzie ni kipi kile ambacho kama Mkenya wa kawaida, mchambuzi wa kisiasa, ulikipata kutoka mdahalo wa hao wote wawili, Rigathi Gachagua, Bi Martha Karua.
Ile kitu nilipata na nikaweza kufurahia kusikiza kile watu wanasema ni kwamba mwisho waliweza kusalimiana, wanapingana, mwisho wanaweza kukaa chini wasalimiane. Lakini nikwambie tu kweli kama Mkenya wa kawaida, okay, mimi I think niko na naweza fikiria zaidi. Kwa ukweli sikupata chochote Kenya watu walikuwa wajaribu kuambia Wakenya watawafanyia. Iliwekwa kwa percentage kidogo sana na hakuna mwenye aliweza kuarticulate vitu kwa sababu
Pengine ulikuwa unatarajia wanaweza zungumza kuhusu nini? Kwa sababu walizungumzia kuhusu maadili ya mtu, wakazungumzia kuhusu jinsi ambavyo wanatarajia kuwafanyia Wakenya iwapo mmoja wao ataweza kuibuka kama mgombea ama ataweza kuibuka kama naibu wa rais. Ni kipi kile ambacho ulikuwa unatarajia zaidi kukipata ili tuweze kuzungumzia sasa ya kesho?
Mimi ile kitu nilikuwa natarajia zaidi kwanza ni kwamba kuweka watu into empty promises. Unaweza ambia mtu utampatia 6,000 kila mwisho wa mwezi.
Naam.
Ukipiga hiyo hesabu ya hiyo pesa unajiuliza pesa ya kupoteza utatoa wapi 6,000? Nataka ukae chini huyu mtu atueleze vizuri ya kwamba nikifanya hivi nitatoa hii pesa fulani ile ilikuwa inafanya hivi ndio wapatie hao 6,000.
Naam.
Alafu tuambie manufaa yake kwa Kenya. Unaenda kupatia watu milioni 2 6,000. Watatusaidia, itasaidiaje? Itazaana hiyo pesa? Utaenda ukule pesa ya kukula haisaidiangi.
Naam.
Sasa ukikaa chini, huyu alikuweza kuexplain yake hiyo 6,000 kwa sababu hiyo ndio ile mada wameshikilia kabisa ya health, hii ya Baba Care wameishikilia vizuri, hawajatuambia vizuri.
Naam.
Ukirudi kwa Rigathi Gachagua, yeye mwenyewe kuweza kutueleza hiyo Hustler Fund itatoka wapi, mechanism ya kupatiana hiyo pesa kwa watu itafanyika nini, isiende kupotezwa. So unaanza kusikiza hawapewi nafasi vizuri ya kuongea hiyo maneno watueleze kama Wakenya. Nikwambie mimi hakuna kitu nilipata kwa hiyo debate, kwa sababu ilifika mahali utafanya nini kama naibu wa rais, mkipigana na huyu mtafanya nini? Huyu mwingine anaanza kusema sijui chairman Rigathi akaanza kuattack Uhuru, kama ni Uhuru alikuwa kwa debate.
Sasa swali ndio leo lilikuwa linakuja hapo hivyo. Rigathi Gachagua aliweza kujitokeza kimasomaso na kuonekana ni kana kwamba anamlaumu zaidi Rais Uhuru Kenyatta na kusema kuhusu hiyo state capture. Kama Mkenya wa kawaida, unahisi state capture imeweza kuangamiza Wakenya na inapaswa kuwa katika ratiba ya kile ambacho kitaweza kuzungumziwa hapo siku ya kesho, ingawaje kilizungumziwa wiki iliyopita?
Inafaa kuzungumziwa kwa sababu imefanyika. Wakenya wanateseka kweli kweli, kwa sababu Rais Uhuru amefanya project kubwa, lakini hizo project hazifikii mwananchi wa kawaida. Na ukisikia watu wakisema kitu moja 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 mbili tatu, na hiyo inaita state capture, ni kwamba wanajaribu kueleza ni kwamba na kwamba rais alijaribu kutengeneza project ndio ziweze kusaidia biashara zake na za kibinafsi ama za familia yake. Ukweli tumeona maneno kama hayo, tumesikia hii barabara ya expressway ni mzuri, lakini saizi iko empty na ni pesa ya Wakenya imetumika.
Naam.
Hiyo 80 billion imetumika kwa hiyo barabara, ingepelekwa kama hiyo Hustler Fund wanasema, Watu wafanye dogo dogo, wapatiwe pesa wafanye biashara, ingekuwa na more economic impact kuliko barabara ya kutajirisha watu wachache.
Naam. Sasa tuzungumze sasa kuhusu mdahalo hapo kesho. Unatarajia nini? Lakini kabla hapo, Raila Amolo Odinga kupitia kwa msemaji wake Profesa Makau Mutua amesema kwamba hawatahudhuria kwani wanamshuku naibu rais William Ruto ameweza kubeba kwenye mabega yake masuala mazima ya ufisadi, na wakisema kwamba kama hawatazungumzia ufisadi, uongozi bora, wao hawatahudhuria kwenye mdahalo huu. Junet Mohamed alisema hivyo wiki iliyopita, na sasa ripoti ile ambayo tuko nayo ni kwamba hatahudhuria. Mwanzo, kutohudhuria kwa Raila Amolo Odinga kwenye mdahalo huo, wewe kama mchambuzi wa kisiasa unaochukulia vipi?
Na uchukulia kama ameogopa, kwa sababu unapingana na mtu, unaenda kwa kiwanja kila wakati unaambia huyu mtu ni mfisadi, huyu mtu amefanya makosa hii. Umepewa nafasi, Wakenya wote milioni 30 wanakuangalia, tafadhali kuja umwambie mbele ya watu tusikie, ndio pia yeye aweze kujitetea. Kama Ruto ni mfisadi, kuja useme, na itakuwa rahisi kwanza kwake, itakuwa mzuri sana. Si anasema ni mtu mfisadi, amefanya hivi, amefanya hivi. Ukisimama na mtu umweleze, useme yeye ni mfisadi na amefanya hivi, Wakenya watasikiza. Ukitoroka ukatae kumwambia, ni kumaanisha umeogopa, kwa sababu ni uongo unasema.
Sasa ina maana kwamba Raila Amolo Odinga na wale ambao wanamshauri ni eti kwamba amemshauri visivyo ili aweze kujiondoa, kwani amesema kwamba sasa siku hiyo ya kesho watakuwa na mkutano na Wakenya katika eneo la Jamhuri kama sikosei. Ina maana kwamba hao wale ambao ni washauri wake wakiongozwa na Profesa Makau Mutua wameweza kumpotosha ama ni vipi?
Ni ukweli, mahali nimekaa na nimesimama, kudebate na Ruto ni kazi ngumu. Ako na miaka, ako na akili na he is a very good orator. Baba vile vile alikuwa mtu mzuri wa kuongea. Umri unazidi na ni kama kwamba sasa mahali amefika amebebwa kama project ya serikali. Ukienda pale ukae chini, unajua vizuri Raila yuko kwa serikali, yeye ndio anafaa kuwa mpinzani, lakini ukienda pale ifike mahali unawekwa into task of what the government, mwenye amekaa chini ndiye anakuuliza maswali na uko between a rock and a hard place, kwa sababu ukisema ni mbaya ni kumaanisha hutaki support ya serikali ya Uhuru, ule mwenye amesema na kusupport yeye ndiye mwenyekiti.
Naam. Na ndiye mwenyekiti.
Sasa ni kumaanisha utakuwa ukikandamiza mkubwa wako kwa Azimio
Unaovunja mkono ule ambao unakulisha.
ile unakulisha. Sasa ikifika mahali kama hapo, badala juu, kwa sababu ile kitu itafika hapo, Ruto akienda pale atajaribu kuwekelea laana zote za ile Wakenya tunapitia saizi kwa serikali, serikali yenye ni chairman wa Azimio mwenye uko na yeye. Ikifika mahali Raila akidefend Uhuru, ni yakana kwamba sasa ile kitu amekuwa akituambia throughout imepotea, kwa sababu amekuwa akituambia serikali imewakandamiza, imewakandamiza. Sasa una support ile serikali inakandamiza mwananchi.
Sababu kamili ya Raila Amolo Odinga kutohudhuria mdahalo huo kulingana na msemaji wake ni eti kwamba William Ruto ambaye ni naibu rais yupo na maswala mingi yale ambayo yanamwandama ikiwemo ni ufisadi, na kwa hivyo Raila Amolo Odinga hawezi kuwa kwenye jukwaa moja na yule ambaye wanadai kwamba ni mfisadi na eti kwamba anaendeleza uongo. Kwa hivyo hawezi kuwa kwenye kiti kimoja na mtu yule ambao wanadhani kwamba atakuwa anaendeleza urongo ule ambao wao wanasema kwamba hakutimiza mwaka 2013, hajatimiza mwaka 2017, ikiwemo ujenzi wa stadia na vile vile ujenzi wa mabwawa. Hauoni kana kwamba hizo ni sababu tosha za Raila Odinga pamoja na wandani wake kusema kwamba hatutaenda kwenye mdahalo huo kuzungumza na mtu yule ambaye pengine ni mfisadi na vile vile ahadi zake hatimizi?
Kusema ukweli, Raila ni mtu naheshimu sana, lakini hizo vitu ameandika ni uongo mtupu. Wewe ukiitwa kudebate na mtu mwenye unafikiria ni mfisadi, si ndio vizuri uende umtaje ufisadi yake vizuri Wakenya wasikize? Mbona uogope kwenda kumwambia? Shida ya Raila kwa hiyo ni nini? Kwamba amejua akienda kwa hiyo debate
Anasema kwamba itakuwa unajiingiza kwenye matope ile ambayo mwenzako kwenye hiyo matope, lakini sasa anasema kwamba lazima akuwe safi asijiingize kwenye matope yako.
Hiyo ni utakuwaje? Sasa sio ndio kwanza utaweza kueleza Wakenya vizuri. Uko na chance ya kuambia Wakenya 35 huyu mtu unaona hapa ni mfisadi, umempa ruhusa aende peke yake. Sasa ndio hiyo ufisadi atakuwa hajaingia kwa matope, atakuwa ameingia, kwa sababu sasa akienda pale aseme Raila ndiye kama hiyo unasema kujenzi wa stadium, anasema sisi tulikuwa na hiyo mpango, mimi wakanitoa kwa serikali, na unajua kweli the buck lies with the president.
Kama ni mlinitoa mkachukua Raila mfanye kazi na yeye, hiyo ndio maana tulifail, hatukuweza kufanya hizi kazi, hatukuweza kufanya hizi kazi. Na hizo ndio vitu baba anajua ataenda ambiwa pale na Ruto. Na ukiambiwa pale hauna jibu la kujibu, kwa sababu ukisema hivi ni shida, usiposema hivi ni shida. Kwa sababu ukienda kwa accuse Uhuru, kwa sababu yeye ndio president. Ukisema hii serikali haikufanya kazi miaka 5, wewe ndio ulikuwa kwa serikali ukiwa Handshake Brothers. Umesema umenukuliwa ukisema unakuwa advisor wake. Sasa ikifika mahali kama hapo, hiyo debate nikwambie tu kweli, it will save Raila kutoenda. Kwa sababu akienda pale, si ati atachafuliwa na ufisadi ile anasema ni ufisadi ya Ruto. Atachafuliwa kwa sababu atawekwa part ya kudefend serikali yenye inamsaidia kuchukua kiti, na it's undefendable as of now kwa sababu ile mateso wa Kenya wamepitia the last 5 years.
Ina maana kwamba Raila Odinga na washauri wake wamecheza karata vizuri kutoelekea kwenye mdahalo huo.
Wamecheza karata vizuri kwao, itawasaidia kwa sababu wangetokea pale na Ruto, kama ya Gachagua na Martha. Walituma Gachagua na Martha wakijua Martha is a very high class person mwenye anaweza kuongea, ni wakili. Gachagua amekuwa akinukuliwa kwa microphone akiongea vitu za sijui chapati, mchele.
Chapati na mchele.
Waka expect kupata huyo Gachagua kwa debate. Gachagua kukuja aligeuza tu akaweka Martha to defend the government. He put Martha on defensive throughout. Martha naye anajipata ya kwamba hata ungeangalia koro yake sio vitu angetaka kuongelezea kwa sababu anajua ukweli serikali imeangamiza watu. Lakini sasa hiyo serikali imeangamiza watu ndio inakusupport. Sasa utaenda kusema ni mbaya?
Hawezi. Sasa tuzungumze kuhusu yale ambayo yalikuwa ni masharti ya kambi ya Kenya Kwanza, wakisema kwamba tukielekea kwenye mdahalo huo lazima tuzungumze kuhusu gharama ya maisha, uchumi vile ambavyo umeweza kuzorota na mambo mengine yale ambayo yanamhusu Mkenya wa kawaida, kutozungumzia mambo mazima yale ambayo yanamhusu mtu binafsi. Sababu zile ambazo zilijitokeza kwa Kenya Kwanza, unahisi kana kwamba kwa lugha ya kimombo wanasema can they hold water?
Hivyo ndio nasema kwamba haki tupige siasa ya hoja, tupige siasa ya Kenya unataka kusaidia Wakenya. Hakuna mtu mzuri kwa hii dunia.
Naam.
Kila mtu ako na dhambi zake. Dhambi ndio zina differ. Hakuna, usiniambie tafadhali, kuna kitu moja nataka kuambia Wakenya, usijidanganywe ya kwamba kuna mtu amejitokeza pale kutumia mabilioni ya pesa kwenda kutafuta kura kupata mshahara ya milioni 1, aendi kutafuta pesa yake nafsi na familia yake. Wote, ikuwe Ruto iwe Raila, pale wakiingia pale lazima wajinufaishe wenyewe.
Nufaishi.
So mtu ule unafaa kusikiza, na ile kitu naambianga watu ni hope. When I resonate with someone giving me hope, it makes more sense. As in, ule anakaa chini anakuambia kuna kitu nitafanya hapa, na unasikia kuna kitu anakueleza utafanya. Na ukikaa chini unaona hii kitu ikifanya tufanye kitu tofauti, tutaweza saidika. Ndio maana wana insist. Na ndio maana ile ndio kitu watu Kenya wanaweza taka kusikia. Inaweza kuwa ni uongo. Anaweza kuambia alituambia atajenga stadium 6 ama nini na kuzijenga.
Naam.
Anaweza kuja pale aseme uongo, lakini nikwambie kitu moja, kwa hii nchi rais ndio akona kipawa, akona ruhusa ya kutendekeza vitu kama hizo zote ukitaka. Ukiwa naibu yake na amue amsikizani na hii maneno, haitaendelea.
Sasa tuzungumze kuhusu hili nzima sasa. Iwapo wangehudhuria wote wawili, Mkenya wa kawaida, ungetaka kusikia nini kutoka kwa mdahalo huo wote mzima?
Ile kitu na insist nataka kusikia ya kwamba mtakubali matokeo ya uchaguzi, na nataka kumwambia Mkenya, haswa Mkenya wa kawaida ule mwenye hana pesa saizi mfukoni, mwenye hana chakula ya kukula nyumbani, ile njaa imezidi, vitu gharama ya maisha imepanda, tuongee hiyo maneno, utuambie mpango wako haswa, na sizo sekunde sijui dakika 2 wanapea mtu. Kama hata dakika 5, kama ukiweza kuchora mpaka diagram, ueleze vizuri hoja yako moja ama mbili, ili utasaidia Mkenya wa kawaida. Ule amekaa nyumbani, ule ako Machakos, ule ako Turkana, ajue at least kuna mtu ananijali, ile kitu nitapata, huyu tukimpea rais. Yako enda ukule, lakini tafadhali ukikula niachie yangu, kwa sababu nchi ni kubwa, tuko na trilioni 3 za budget. Hata ukiweza kula bilioni 10 zile mtakulanga ama nini, lakini ya hii ingine 2 point something trillion, please ifanyie Mkenya wa kawaida kazi. Msianze kutujengea vitu kama za Dubai. Hatuko Dubai, shida zetu si high class highways. Shida ya Mkenya wa kawaida ni chakula, chakula ya shilingi 100, 200.
Chakula.
Utawaambia kwamba mahindi itashuka kutoka 240 na itakuwa sustainable for the next 5-7 years.
Kikubwa kile ambacho pengine Wakenya walikuwa wanataka kukisikia ni kuhusu jinsi ambavyo ni ya kushusha gharama ya ukulima, ikijulikana kwamba gharama ya ukulima imeweza kupanda juu zaidi kiwango cha kwamba hata sasa kununua vyakula imekuwa ghali sana. Ukiangalia kambi zote mbili, ni wagani wale ambao wako na uwezo wa kutekeleza Manifesto ile ambayo ni ya kushusha gharama ya ukulima, sasa gharama ya maisha na kukula kwanza iweze kuwa kila mmoja anaweza kuwa na chakula mezani.
Without being biased, ile manifesto nimesoma, ule ako na hiyo uwezo ni Ruto. Kenya Kwanza.
Pengine sasa tueleze yeye mwenyewe uwezo wa kutekeleza hayo, ukiwa nakumbuka kwamba mwaka 2005 akiwa waziri wa kilimo, kuna masuala mazima alijitokeza kwamba yeye mwenyewe aliweza kuhusika na ununuzi wa mahindi na vile vile mbolea, na baada ya hapo katika upande wao wa Elgeyo Marakwet inasemekana kwamba aliweza kuhusika na ufisadi, ingawaje DPP ameweza kukatana maneno hayo, ni uvumi ule ambao upo eti kwamba aliweza kuhusika. Ukiangalia hayo yote, ako na uwezo upi wa kutekeleza ukulima?
Ukifuata historia vizuri na msisikize ile watu maneno watu wanaongea, Ruto akiwa waziri wa kilimo ndio wakati wa kwanza fertilizer ziliweza kuteremshwa, bei ya input za farm ziliweza kuteremshwa. And I can tell you that because namjua kama mkulima. The only rais ule peke yake anajulikana amefanya kazi ya ukulima, ako na shamba za mahindi, ako na makuku, ako na ng'ombe.
Naam.
Ni mtu anaelewa shida za swa za watu wa kulima. Baba on the other side, si kwa ubaya, wakiwa na Martha, ulisikia Martha akisema hata hana shamba. Baba pia sijasikia akisema analima wapi, na si ati ku profile watu from where they come from, but the food basket of Kenya is in the Rift Valley where the deputy president comes from. Yeah.
Kwa hivyo kulingana na wewe ako na uwezo wa kuweza kutimiza hayo.
Ako na uwezo na ana akili na anajua ile kitu inahitajika kufanywa ndio hizo vitu zifanyike.
Sasa tuzungumze kuhusu uchumi wa kawaida. Iwapo Raila Odinga atahudhuria kwenye mdahalo ule ambao atakuwa na hapo upande wa Jamhuri, na iwapo naibu rais William Ruto atahudhuria katika mdahalo ule ambao utakuwepo kwenye maeneo ya Catholic University, wewe unatarajia hili swala nzima la gharama ya maisha, inasemekana kwamba hii gharama ya maisha haijafika pale ambapo imeweza kufika, haijawahi fika hapo tangu Kenya kuweza kuasisiwa. Utakuwa unatarajia wao wawili wazungumzie kuhusu ya kipi kile ambacho ni cha kushusha gharama ya maisha?
Ile kitu nataka kusikia, ningeomba waongea haswa si short term measures, subsidies za serikali hazisaidii kwa sababu ni pesa unatoa hapo unaweka hapa. Nataka
Kwanza zungumzia hili ili sasa uweze kuendelea. Samahani kwa kukatiza. Baada ya serikali kuweza kutoa ruzuku ile ambayo ni ya bilioni kadhaa kwa wale ambao ni wanunuzi, sasa sisi wa Kenya tunanunua unga, muondoko huu ulikuwa sawa na vipi?
sijaelewa.
Serikali iliweza kutoa ruzuku hii, waziri wa kilimo Peter Munya ametoa some certain billions ili kuweza kuwafaidi wale ambao ni wasagaji wa mahindi. Sasa ndio unga uweze kushuka kutoka 230 hadi 100. Muondoko huo ulikuwa umefaa ama haukuwa unafaa?
Kwa sasa unajua kuna short term measures, kwa sasa inafaa. Ile kitu nauliza ni kwa nini unangoja miaka 5 usisolve hiyo maneno. Kwa saizi Wakenya wanalia, chochote kinachokuja chukueni, lakini ujiulize kwa nini mtu alingoja miaka 5 ndio akafanya hizi, kwa sababu hiyo pesa inatolewa saizi ingekuwa imetumika kwa input, kwa fertilizer, ingekuwa imesaidia watu, hii bei tungeifika hapa kutumia hii pesa.
Naam.
Na hiyo ndio nasema hii pesa ya matumizi haisaidii kwa kuchuza uchumi. Tunahitaji pesa yenye ya kuinvest. Upatie mtu alime mahindi zake aweze kuuza bei mzuri ndio aweze kutoka. Lakini sasa ukienda ni millers utasaidia kwa sababu watanunua wana import mahindi kutoka ng'ambo, inapoteza dola yetu. Ungekuwa umesaidia Wakenya watengeneze hizo vitu zao hapa, ingekuwa the better way.
Sawa.
Lakini mahali tumefika, wacha tufanyie, kwa sababu 250 ni pesa mingi sana kulipa, mingi sana kulipa.
Mengi zaidi. Sasa tuzungumze kuhusu, ulikuwa nataja kabla nikukatize, kuhusu manifesto ya uchumi. Ni nani yule ambaye ako katika nafasi nzuri ya kuweza kutekeleza hili swala nzima la kushusha gharama ya maisha pande zote mbili, Kenya Kwanza na Azimio, ingawaje hatuwabagui wale wengine, wale ambao ni Roots Party wa Wajackoyah na Waihiga Mwaure, lakini tuzungumzie hawa vigogo wawili.
Ndio nakwambia hiyo ndio shida sasa ile tuko nayo Kenya, kwa sababu ufisadi umekithiri sana katika nchi, na watu wanasema ufisadi ndio umeharibu uchumi wa nchi. Ukweli ufisadi ni mbaya. Tukikaa chini unasikia baba ndiye anasema atapigana na ufisadi. Ukienda pande ingine ukisoma manifesto, nimesoma manifesto zao zote mbili. Ukisoma manifesto ya Kenya Kwanza Iko na mpango tofauti na ile imetumika nchini ya kubadilisha uchumi wa nchi.
Mhm.
Na mimi kama yes, my background ya kusoma ni economics.
Mhm.
Nimefanya finance and economics.
Naam.
Ya kana kwamba ile kitu anaita bottoms up approach. Watu wengi sana wako chini. Ukiweza kuinua watu wako chini waweze kuproduce aswa yao peke yake, wacha hata ya kuuza. Ukiweza kuproduce yenu ya kutumika nyumbani, utasave a lot of import kutoka ng'ambo.
Mm. Mm. Naam.
Ukisave hiyo import kutoka ng'ambo, utasave dollars, foreign currency that unatuma nje. Ukisave hizo foreign currency, it's more likely hizo pesa itatumika kufanya vitu zingine kwa nchi.
Naam.
So ukipata wafanyikazi wengi kabisa nchini, isipokuwa zile nchi zimeendelea sana, wengi ni wale wako chini, ile bottom pyramid.
Naam.
Ule mwenye anataka kushika wale watu, ikishika vizuri na ikisaidika, hapo ndio uchumi wa Kenya utainuka, kwa sababu tumejaribu ya juu imekataa. We have very few rich companies, very few people. Acha nikueleze kitu moja kwanza, kuna time nikueleze.
Mhm. Naam, naam.
Inaitangwa marginal diminishing utility.
Mhm.
Ile wakati huku hata na shilingi 1, mtu akupatie shilingi 100, utafurahia sana, inakuwa mingi.
Nitafurahia sana. Itanisaidia zaidi.
Lakini ikienda ufike milioni 1, sasa hamu inaacha ya kutumia hiyo pesa, unasikia si niko na pesa.
Mm.
Sasa ndio shida ile tuko nayo, kwa sababu wale zile kampuni zinatengeneza pesa na zile familia, the shareholders wako na pesa mingi.
Mm.
Sasa ukienda uongeze mtu hata bilioni 1, hana hataja ya kuitumia, ataipeleka Panama, aipeleke Dubai. Lakini ule wa chini ndio consumer.
Mm.
Ile pesa inaingia anaitumia, ile pesa inaingia anaitumia, ndio biashara zina grow. Ukipatia mtu 500, hata pata hata shilingi 1 ya kulala nayo jioni, ataenda atumie, yule ataenda anunue unga, ataenda anunue hii. Lakini sasa ukiona watu sasa, ukiweza kugrow watu waweze kuconsume, it will be faster, production itaendelea kuzidi kwa sababu sasa wameanza kugrow. Lakini sasa ule mkubwa hata ukimuongeza bilioni ama umuongeze bilioni 10 juu, hiyo pesa hataitumia, ataweza kuweka kwa banki, ataenda ipeleke ng'ambo ikaange huko.
Mhm. Swali la haraka sana. Unaunga mrengo upi mkono?
Kwa sasa sitaki kuongea hiyo maneno ya siasa, ule mrengo naunga mkono, lakini kuna vitu kati yao wawili yenye nasikiza vizuri.
Ama niulize tu, yani ili saa niweze kueleweka vizuri. Mrengo wa Kenya Kwanza, mrengo wa Azimio. Kwa ukianzia 1 hadi 10, ni nani wale ambao wako na moyo wa kuwasaidia Wakenya? Ukiangalia wote, wapi asilimia?
Lakini hiyo itakuwa ngumu kwangu kujibu kwa sababu wote ni marafiki zangu.
Mm.
Lakini nikwambie tu kweli, ule nimeweza kusikiza, naona kuna kitu anasema, kuna kitu inajaribu kusema ni wa mrengo wa Kenya Kwanza.
Mm. Mhm.
Kuna vitu anaeleza na zinajaribu kuresonate na ile kitu ningefikiria, lakini baba naye amepigania uhuru wa hii nchi.
Mhm.
Na labda pia ni wakati wa Kenyan politics ni tribal. Wacha pia watu wengine wapate kitu waseme, si kabila tu hizi ndio wajue hata wakiwa na hiyo kiti si lazima wasaidike.
Mhm.
Uhuru amekuwa rais wa Kikuyu anateseka zaidi. Moi akiwa rais wa Kalenjin walikuwa wanateseka. Sasa si wacha baba pia apatie watu wa hii side ya Western Kenya wajue kwamba hata ukiwa na hiyo kiti ya rais ni familia inasaidia, isaidie watu wa kwenu.
Mimi naitwa Macharia, kama ningekuwa na uwezo ningesema. Lakini wacha tu nitoke hapo. Tuzungumze hili la mwisho. Rais Uhuru Kenyatta ndo wakati wake wa kuweza kufunga kazi. Ukiangalia utendakazi wake kama kiongozi wa taifa, jana alikuwa na wale ambao ni wafanyikazi wa Ikulu akisema vile ambavyo wameweza kusaidiana. Wewe kama Mkenya wa kawaida, uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta miaka 10 akiweza kufunga kazi, wiki kama mbili zimeweza kusalia aweze kufunga kazi, unaweza mpa asilimia ngapi? Ameweza kusaidia kama Mkenya wa kawaida?
Kusema ukweli, Uhuru alikuwa na plan nzuri za Kenya.
Mm.
Kile kitu amefanya hautaifeel, hautaisikia saa hizi. Ni kama ile wakati Kibaki alitoka 2007 watu walitaka kumtoa, lakini mlikuja kufeel effect zake. Uhuru aliweka so much infrastructure, investment infrastructure. Amefanya project kubwa sana nchini zenye hatutapata kuzi experience hizi. Lakini all in all ni kusema ya kwamba alijaribu kama rais. Sitampea kama Kibaki, ako chini ya Kibaki kwa sababu I think aliwestiwa sana na watu wake, na hii kupigana na naibu wake pia kumsaidia sana. Lakini ukweli ni kwamba project mingi amefanya hazina manufaa kwa Wakenya kwa sababu waliweka pesa mingi kama SGR. Hiyo Bilioni 30, 350 ile waliweka kwa hiyo SGR haisaidii kwa sababu SGR kazi yake ni kuleta, inafanya imports cheaper, haina kitu ya kurudisha kwenda Mombasa. Hatukuhitaji hivyo, tulifaa kwanza hiyo pesa angeiweka kutoa vitu hapa zenye tutaweza kuexport, ndio at least import na export zikuwe cheaper. But sasa unajua yeye ni msomi, yeye ametoka juu, ameelewa maneno ya ng'ambo. Unataka ile maneno ukienda Dubai unapata hizi vitu zinafanyika, unataka zenu zifanyike hivyo? Hapana. Ule nataka kuambia rais, ulifanya shida za Kenya kuwa zile za wazungu za juu. Hatukuwa na hizo shida, shida zetu ni kidogo. Ule rais hataki kuja chukua after umeenda, tafadhali angalia mwananchi wa kawaida.
Hata hapo ndio nilikuwa nataka kuja ili tuweze kutamatisha. Kesho ya Kenya kama Mkenya wa kawaida unaiona vipi? Unatarajia nini kama Mkenya wa kawaida yeyote yule ambaye ataweza kuchukua, kama ni Wajackoyah, kama ni Waihiga Mwaure, William Ruto, Raila Odinga, afanye vipi ili Mkenya wa kawaida sasa ahisi kwamba ingawaje inaonekana kwamba uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta kulingana na wewe ameiga sana uongozi wa nchi za ng'ambo, sasa yule ambaye atakuja humu nchini aige sana kile ambacho Wakenya wa kawaida wanapitia. Unamshauri vipi Mkenya, rais yule ambaye atachukua uongozi baada ya wiki 14, baada ya siku 14, samahani?
Ule ataweza kuchukua, na naomba, tunajua ni wawili kwenye anaweza chukua hiyo nchi. Tafadhali tafuta local solutions for Kenyan problems. Tuache kuiga maneno za wazungu, wao wana shida zao tofauti. Wako na winter 3 months, 4 months, ndio unaona wanang'ang'ana na hizo vitu. Sisi shida yetu, angalia Tanzania. Tanzania saizi tukianzana na Uhuru tulikuwa tuna export more food to Tanzania. Right now they are bringing more exports to us. Why? Kwa sababu ule alikuwa anaitwa Magufuli na Suluhu walishika shida za Tanzania wakazifanya local na wakazitengeneza na nchi imeweza kusaidika. Kwetu hii Afrika, ile kitu tunataka, tuko na shida zetu. We are an agricultural state, we should not be buying, hatufai kuwa tununua chakula kutoka ng'ambo. Wacha tujilishe watu wetu. Ukilisha watu wenu hawatakuwa wagonjwa, hutahitaji kutafuta dawa. Sasa angalia shida zetu hapa, tuache kuangalia maneno kubwa kubwa, sijui cloud, sijui what, I don't know, kizungu mingi. Shida zetu ni hapa. Tafadhali fuatilia wananchi wake wa kawaida na utufanyie hiyo kazi polepole.
Asante sana Koome. Unasema kwamba shida zetu ni zetu, tusije tukaiga shida za kwingine. Maneno yako ya mwisho kwa mtazamaji wetu, na asante sana kwa kuwa nasi siku hii ya leo. Maneno yako ya mwisho ili tuweze kufunga kazi kabisa.
Maneno yangu ya mwisho ni kwamba kama vijana, mimi ni mmoja wa nitajiita vijana, tudumu amani. Vijana ndio wanatumika sana na wanasiasa kuleta furujo kwa hizi kampeni. Tafadhali naomba Kenya tunahitaji nchi imeshikana. Hawa politicians ukipigana hawatakuwa Kenya, watakuwa wameenda ng'ambo kuishi huko Dubai, wako na manyumba Dubai, wako na nyumba UK. Sisi ndio tutabaki hapa hapa, ndio kwetu nyumbani. Ile biashara unaona, ile kitu unalia hapo, ile kibanda uko nayo, kama hakuna security hapa, my friend, hautaweza kuishi hapo.
Kweli.
Sasa tafadhali tudumu amani, msisikize wanasiasa wanaleta fitina. Wewe ndio upige kura yako, wacha wenye wanapiga kura wapige. Wakikuita kwenda kufanya demonstration, waambie waite watoto wao na familia zao.
Sisemi kitu. Mimi ni Zablon Macharia, asante sana Kelvin Koome kwa muda wako. Sasa mimi wosia wangu ni eti kwamba enda utangulize mara tena, uchukue kifungu kile ambacho ni cha wimbo wa taifa kutoka kifungu cha kwanza hadi cha mwisho, ili uweze kujua kwamba amani ndio ile ambayo tunahitaji kama Wakenya. Mimi ni Zablon Macharia, mara tena asante sana kwa wote wale ambao wameweza kufanikisha shughuli hii nzima wakiongozwa na mpiga picha wetu Dennis Mwendo. Asante, hadi wiki ijayo, Mungu akiridhia. Kwaheri.